Naibu chifu wa eneo la Sasur, kaunti ya Bungoma, amekamatwa kwa tuhuma za kumbaka msichana wa miaka 13. James Kabunjey anadaiwa kufumaniwa na wenyeji waliopata habari kwamba alikuwa amekodi chumba cha malazi akiwa na msichana huyo wa kidato cha pili.
Wakazi wa eneo la Sasur, kaunti ya Bungoma, wanafika kujionea chumba hiki katika nyumba moja ya malazi mjini Cheptais. Hapa ndipo msichana wa miaka 13 anadaiwa kubakwa na naibu wa chifu wa eneo hili James Kabunjey.
Peleka mtoto kwa guest house na ni mwanafunzi, ichatufurahisha kabisa kabisa. Huyo chifu tunaomba afungwe kabisa na mwanafunzi arudi shule asome, ajue maisha yake ya kesho.
Inadaiwa kwamba chifu huyo alienda kukodisha chumba hicho akiwa na mwanafunzi huyo wa kidato cha pili. Mmiliki wa nyumba hiyo ndiye aliyewajulisha wenyeji ambao waliingia chumbani kwa nguvu na kumnyanyua naibu huyo wa chifu.
We will ensure that the child is placed at a place of safety as investigations are going on. And as we are talking now, the perpetrator has been arrested.
Kamanda wa polisi wa eneo bunge la Mount Elgon Stephen Muoni akithibitisha kisa hicho amesema kuwa mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Chesikaki na anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Sirisia hapo kesho.
Warn members of the public who are preying on our girls to desist from this act and give the girls ample time to study, to complete their education, so that they can be responsible persons in Kenya or in our society.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.